Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inategemea sana sekta ya utalii, hasa kwenye uwekezaji. Bado kuna wawekezaji ambao hawafuati utaratibu wa uhifadhi ya bahari na rasilimali zake, ikiwemo ukataji wa miti na kujenga kwenye fukwe za bahari.
Kwa sababu tumezuia, ina maana hizo ni dharau. Sekta 7 unaambiwa wewe usijenge. Hizi huku zote zimekaa katika mstari mmoja, lakini hivi imekuja mpaka bichi hapo.
Kwale ni kisiwa chenye vivutio vingi vya utalii. Idara ya Uhifadhi Maeneo ya Bahari Zanzibar imetembelea kisiwa cha Kwale ikiwa katika mwendelezo wa kukagua maeneo ya uhifadhi wa bahari. Na hapa wamekutana na uharibifu wa uchimbaji mchanga, ukataji wa miti unaofanywa na mwekezaji ambaye amefanya ujenzi katika eneo la uhifadhi wa bahari. Kama hapa mkurugenzi idara ya uhifadhi maeneo ya bahari Makame Omar Makame anavyoeleza.
Watu wetu kutoka idara ya misitu, idara ya mazingira, watu wa ZEMA, Zanzibar Environmental Management Authority, na watu wa utalii walikuja Kwale na wakagundua kuna ujenzi holela unaendelea. Leo tumefika, lakini ziara ya maafisa wetu walifika wiki iliyopita na wakampa taarifa mwekezaji kwamba anatakiwa afike ZEMA. Hakufika, lakini kutokana na jitihada za idara zetu hizi zilizoshiriki kwenye ile ziara, leo nimepata taarifa kwamba imetoka barua kupelekwa kwa huyu mwekezaji kusimamisha ule ujenzi, kusimamisha ujenzi mara moja, apeleke vielelezo vyake, nani kamruhusu kujenga, kwa sababu huyu ni tofauti na wengine. Wengine wana mabanda tu, yeye huyu ana uwekezaji mkubwa kidogo. Hatukatai uwekezaji, hatukatai jamii kukaa pale, kwa sababu ni sehemu ya kupatia ipato na ni sehemu ya kujenga uchumi wa bluu, lakini ni lazima tutumie ile sehemu endelevu, kwa sababu tukiharibu kile kisiwa kitaondoka. Huyu mwekezaji anachimba mchanga ndani ya kisiwa kidogo, sio ndani ya kisiwa tu, karibu na ufukwe anachimba mchanga, anajengea hii sehemu. Kwa hiyo hii ni hatari kwa uhai wa kisiwa kile kidogo, lakini pia ni hatari kwa mazingira ya bahari, kwa sababu kila kinachofanyika kama nilivyotangulia kusema huku kwenye visiwa vidogo, hata kwenye kisiwa kikubwa, kila tukifanya tukiharibu mazingira, zile athari zinahama pia zinaenda baharini na zitakuwa na athari kubwa, kwa uchumi wetu huu tunaojenga.
Mratibu msaidizi wa maeneo ya uhifadhi wa bahari Zanzibar, Omar Hakim Fumu, anasema kisiwa cha Kwale kimewekwa maalum kwa ajili ya utalii, hivyo wawekezaji lazima wafuate utaratibu uliowekwa ili kutunza mazingira ya bahari.
Hapa sasa hivi tuko kwenye kisiwa cha Kwale, ambacho kisiwa hichi tumekiweka maalum kwa ajili ya utalii au kufanya shughuli za kiutalii wageni. Hii inatokana na kwamba sasa hivi tumeingia katika uchumi wa bluu. Kwa hiyo kitu kimoja muhimu sana katika uchumi wa bluu ni vivutio vya utalii, ambavyo kimoja ni hichi kisiwa pamoja na fukwe zake. Wajaribu kuangalia kutoka kwenye maji kuja juu mita 30 ndio waweke hivi vivutio vyao. Ni bora wageni watoke kule ili kuja kuenjoy kuliko kuja kujenga kwenye eneo lenyewe la fukwe. Hapo tutakuwa hatukutenda haki, kwa sababu huu ni mfumo wa bahari ambao wa kiikolojia viumbe wengine wanategemea pia kuja, kwa mfano kasa na viumbe wengine.
Idara ya Uhifadhi Maeneo ya Bahari imeamua kuzifuatilia sehemu zote za uhifadhi wa mazingira ili kuziimarisha katika kufikia lengo la uchumi endelevu. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.